Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha akisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
Akamwambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Yesu alikuwa ameshatembea na wanafunzi muda kadhaa. Ametembea na wanafunzi huko, amefanya miujiza mingi nini. Sasa akawa wamepanda nani, wasema wamepanda meli au merikebu, wanavuka wanaenda sehemu nini nyingine. Dhoruba ikatokea na Yesu akawa amelala nini usingizi kwa ajili ya kazi ambayo amefanya mchana kutwa. Sasa dhoruba ilitokea, wakina Petro, Yesu mtaalamu wa kuendesha mashua, wakapambana kuzima ule nani, wakaenda kuamsha Yesu. Yesu, mbona umelala tuna nani? Yesu alipoamka akauliza, mbona nyinyi mna imani haba? Mbona imani yenu ni ndogo? Na unaelewa neno maana haba? Kidogo. Yesu akaenda akaukemea nini? Upepo ukafanyaje? Ukatulia. Walishindwa kuutuliza upepo kwa sababu gani? Walikuwa na imani nini? Ndogo. Imani yako ikiwa ndogo, sahau kuleta matokeo kwenye maisha yako. Unaona uchumi wako umebaki vile vile kwa sababu gani? Imani yako bado ni ndogo. Ukiambiwa utoe sadaka, roho yako imefanya inauma, siwezi kutoa sadaka. Hapo ndo unapimwa imani yako. Wewe bado ni wa kutoa 1000 hapa kila siku. Kwa sababu gani? Imani yako iko hapo hapo, inawaza 1000, inampima, yani inamlinganisha Mungu ni wa kumtolea nini? 1000. Unaweza ukaenda hotelini ukala 100,000 hapa ukamwaga 100,000, lakini ukija kanisani kwenye kutoa unatoa buku. Hiyo ina maisha gani? Una imani na Mungu. Kama una imani na Mungu, hata kumtolea kwako Mungu kitakuwa nini? Kukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyomtolea Mungu ndio jinsi inavyoonyesha unavyomwamini Mungu ndani moyoni mwako. Hiyo ndio ishara ni kiasi gani unamwamini Mungu. Imani yako ni kubwa juu ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unasema Mungu, mwaka huu lazima nikuone. Hakuone wakati unamtolea kidogo. Ibrahimu alienda akamtolea ule mtoto wake wa pekee anayempenda, akatoa mbele za Mungu. Pap. Jinsi imani yake ilipokuwa nini kubwa juu ya Mungu. Ibrahimu hakujiangalia mwenyewe, alimwangalia Mungu kwanza, kwa sababu ana uwezo wa kumpa zaidi ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke wa Sarepta akawa na anasema ana unga na konzi na unga na mafuta ale nini na mtoto wake fanje wafe. Lakini yule mtumishi wa Mungu akamwambiaje? Nipe nile. Nipe faje? Akumwahidi kingine chochote. Si kuna neno kwamba wewe nipe faje? Yule mwanamke akawa na imani juu ya neno la yule nini? Mtumishi. Kilichosababisha yule mwanamke akaishi wakati wa njaa, alikuwa na imani juu ya kile yule mtumishi alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kwako sadaka lazima uwe na imani. Badilisha namna yako ya kutoa. Badilisha, na imani yako inatakiwa ifanyaje? Ibadilike. Kwa sababu wewe unajiangalia nini? Wewe mwenyewe tu. Hii ikiisha, usijiangalie. Mungu anakufikiria zaidi ya hapo. Ukitoa hicho, Mungu anafikiria zaidi ya hapo. Hautabaki kama ulivyo. Cha kwanza imani yako. Ukiwa na moyo wa kusitasita, baki na sadaka yako, usilete hapo, utapata nini? Hasara. Lakini kama imani yako iko imara, njoo toa hapa. Lakini kama moyo wako wa kusitasita, utabaki hivyo hivyo na moyo wako sitasita. Lakini kama imani yako iko imara, toa hapa kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kwako ndio inatuonyesha ni kiasi gani unamwamini Mungu. Hii unacheza bu bu, unacheza hapo unamsifu Mungu, jasho unamlilia Mungu. Ukija kwenye kutoa ni sifuri. Kwa Sababu gani? Unajiangalia nini mwenyewe. Umeelewa vizuri? Imani haba ni upungufu wa neno la Mungu ndani ya moyo wako. Hata matatizo yanapotokea moyoni mwako, una neno la kutosha ndani mwako ya kupambana na yale matatizo. Hata likitokea unaanza kujifikiria, lakini neno likijaa, kwa tatizo likitokea unaongea neno la Mungu. Tatizo likitokea unalitafakari neno la Mungu. Wewe tatizo likitokea, mjomba yuko wapi? Babu yuko wapi? Imani yako kwa Mungu. Ndugu zangu wako wapi? Tatizo likitokea unakimbilia kwenye maombi. Simwangalii mtu kwanza, ninamwangalia Mungu. Moyoni mwako kama kuna neno la kutosha, neno la Mungu litakuelekeza namna ya kufanya katika hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani? Naona wengine mnasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani kubwa. Imani kubwa ni mtu mwenye maneno, mwenye neno la kutosha ndani ya moyo wake. Ana neno la Mungu la kutosha ndani mwake. Ana mafundisho ya kutosha ndani ya moyo wake. Ni mtu mwenye mafundisho mengi ndani ya moyo wake kuhusu Mungu, kuhusu Roho Mtakatifu. Ni mtu mwenye kuhudhuria ibada, mtu anayesikiliza maneno ya Mungu. Na sasa hivi duniani, sasa hivi tuna utandawazi. Simu hizi unasikiliza kila kitu kipo huku. Kwenye simu hizi kipo kila kitu huku kwenye simu, kuna kila aina. Kuna unaompendeza Mungu, kuna uchafu huu. Kwa hiyo unatumiaje hata hiyo simu yako kusikiliza neno la Mungu, kusoma neno la Mungu wakati wowote, mahali popote unaweza kusikiliza neno la Mungu. Ama ukisikia kijana, hey, umbaya fulani umetoka, kijana ndo unafuatilia Instagram. Hii mtu fulani na fulani wamegombana, hey. Na hizi simu hizi tuwe nazo makini. Bwana Yesu asifiwe. Simu hizi ndo zitatuibia muda wetu wa maombi. Unaiba muda wako wa kumsikiliza Mungu. Usiwe addicted na hivi vitu. Ukija kanisani funga simu. Bwana Yesu asifiwe. Funga nini? Ili kulinda usikivu wako wewe na nini? Na Mungu. Hizi simu zilifanya kuwa na wa maana sana. Watu wanajipiga picha wanajionyesha huko. Wanajionyesha lakini hawamuonyeshi neno la Mungu. Hawatumii mitandao kumtangaza Mungu. Wanatangaza sura zao. Jamani. Sasa nasema mimi nawajua. Mimi niko sawa na Gen Z. Oh, Gen Z mimi ndakula nao sana mo. Nawajua. Mnajua huko mnauza sura. Mnafanya biashara. I say, wekeza kwenye neno la Mungu. Achana na hizo biashara huko zitakupoteza. Vijana, simu hizi zitapoteza muda. Unafika miaka fulani huna chochote, hujafanya kazi. Wekeza kwenye maisha yako. Ni watu tu wametengeneza system wanaingiza hela kupitia nyie. Una kitu cha kuweka mtandaoni cha kuingizia wewe hela, mbona unapoteza muda huko?
Na sauti
Wale wanaofanya vituko vituko hela zinaingia.
anasema, njoo kwangu.
Unatumiaje hii mitandao, hii mifumo inayokuja sasa? Unatumia picha utaambiwa mzuri. Wewe ni mzuri, tunakupenda. Uko wapi? Utaambiwa mzuri. Wewe ni mzuri, tunakupenda. Uko wapi? Utaambiwa mzuri. Wewe ni mzuri, tunakupenda. Uko wapi?
Na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe.